Sawa, na mimi niwakaribishe sana kwenye kata ya Muriet, lakini pia kwenye jimbo la Arusha mjini, na nitumie fursa hii kwa kweli kwanza kabisa kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa mpya wa Arusha Mheshimiwa Paulo Makonda kwa kuaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Makonda ni mtu ambaye tunamfahamu, amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, amekuwa mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na leo amekuwa katibu mwenezi pia wa CCM Taifa, na leo amekuwa mkuu wetu wa mkoa wa Arusha. Ni mtu ambaye ni mchapakazi, ni mtu anayeangalia maslahi ya watu wa chini, hasa watu wanyonge, ni mtu ambaye anapenda kuona matokeo. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini tulivyosikia ameteuliwa kuwa mkuu wetu wa mkoa, tulipata matumaini makubwa, kwa sababu tumeona tumepata kiongozi wa kushirikiana naye ili tuweze kusukuma changamoto na shida mbalimbali za wananchi. Sisi wananchi wa Arusha tuna bahati moja kubwa sana. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupendelea kwa muda mrefu, ametupatia miradi mingi sana ya maendeleo. Hata juzi juzi tulikuwa pale kwenye kata ya Olmot wakati mkandarasi anakabidhiwa eneo kwa ajili ya kujenga uwanja wa mpira wa kisasa kwenye jimbo letu la Arusha mjini, uwanja ambao utakwenda kubadilisha kabisa sura ya jiji letu la Arusha. Lakini pia sisi wananchi wa Arusha pia tumepewa mradi wa TACTIC, mradi ambao unakwenda kuongeza miundombinu kwenye jimbo letu la Arusha mjini. Unakwenda kujenga barabara za lami. Hivi tunavyozungumza kuna barabara inaitwa Engo Sheraton kilomita 4.8, mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Kuna barabara ya Olasiti inakwenda kujengwa pia kupitia TACTIC kilomita 4, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Kuna tenda zimeshatangazwa nyingine kupitia pia mradi wa TACTIC kama ujenzi wa masoko, soko la kwa Mlombo kata hii ya Muriet ambako ni maarufu kwa ajili ya nyama za mbuzi na ni sehemu ambayo watalii pia wanakwenda pale kula nyama ya mbuzi. Lakini pia kuna soko la Kilombero na lenyewe pia tenda imeshatangazwa. Halikadhalika pia na haka tuliko leo hapa eneo la Bondeni City na kwenyewe pia kumetangazwa tenda ya kujenga stendi kubwa ya kisasa na ya kimataifa ambayo inaendana na jimbo la Arusha mjini. Na tumekuwa na changamoto kwa kweli ya muda mrefu sana ya stendi ya kisasa. Michakato ilianza toka mwaka 2011 mpaka leo tunavyozungumza ni mwaka 2024, lakini bado stendi haijaanza kujengwa. Japokuwa tenda ilitangazwa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini kimsingi bado haijaanza kujengwa. Na wananchi wenzetu wamechoka kusikia michakato kwamba itajengwa, michakato inaendelea, wanataka waone matokeo. Kwa ni imani yangu kwamba kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda yeye ni mtu wa kupenda matokeo, atachukua hapa ambako jambo limefikia, atashirikiana na taasisi zote, kwa maana kama ni Wizara ya TAMISEMI wanahusika na mradi wa TACTIC, lakini pia na wataalamu wote kuhakikisha kwamba sasa tunakwamua mchakato huu wa ujenzi wa stendi ili mkandarasi apatikane, aripoti hapa site na kazi ya ujenzi wa stendi ianze kujengwa. Na wananchi wa jimbo hili la Arusha, kama kuna kitu pekee wanakihitaji kwa kweli ni stendi ya kisasa. Ukizungumza maendeleo ya aina yoyote ile wanakwambia sawa, lakini stendi lini? Stendi yetu itajengwa lini? Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo atatusaidia kuhakikisha kwamba anasukuma mchakato huu wa ujenzi wa stendi ya kisasa katika jimbo letu la Arusha mjini. Na sisi kama viongozi wenzie, kwa maana wenyeviti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani na mimi nikiwa mbunge, tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba kama kuna mchakato wote unatakiwa upitie ndani ya halmashauri yetu ili tuweze kukwamua lolote, tutakuwa tayari ili kumpa nguvu kiongozi wetu mkuu wa serikali kwenye mkoa kuhakikisha kwamba maono haya ya serikali yanafanikiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumuomba kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua ana majukumu mengi, kuna kazi ya kusukuma masuala ya utalii. Najua hata leo asubuhi pia na mchana alikuwa na kikao na wadau wa utalii ili kuweza kusukuma ajenda za utalii, lakini pia tumeona tulivyokuwa kule Monduli, moja ya hoja ambazo alizijenga kwa Mheshimiwa Rais ni kuhusiana na kupata barabara za lami katika jiji letu la Arusha. Tulisikia ameomba pale kama kilomita 20, na sisi viongozi wenzake tunamuunga mkono kwenye ajenda hiyo. Tunahitaji barabara za lami kwa sababu miundombinu ni changamoto kubwa sana kwa jimbo letu la Arusha mjini. Kwa hiyo tumuombe atakapokaa sasa baada ya michakato ya ndani kukamilika, kwa kweli jambo kubwa la kwanza ambalo sisi tuna matumaini naye kama wananchi na viongozi wenzake ni ujenzi wa stendi ya kisasa, stendi ambayo imepigwa mizengwe sana, imepigwa maneno mengi na majungu mengi, lakini tunaamini yeye si sehemu ya majungu na maneno, yeye ni sehemu ya kazi, ni mtu anayependa matokeo, na sisi wenzie Tutamuunga mkono ili atusaidie kuitengeneza Arusha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuitengeneza. Na niwaombe wananchi wenzangu, sisi wananchi wa Arusha, Daktari Samia ametupendelea sana. Ukiacha huo mradi wa TACTIC, kiwanja wa uwanja wa mpira, lakini bado pia kuna barabara inaitwa ya Arusha Kibaya Kongwa, itaanzia pale kona ya Nairobi, bado ni kona ya Mbauda, na kwenyewe pale pia itajengwa barabara ya lami ya njia nne kutoka pale kuja mpaka hapa roundabout ya kwa Mlombo ili kusaidia pia mchakato wa stendi. Lakini pia hatujengea barabara nyingine tena ya lami ya kutoka pale itakapopitia barabara kubwa kuja mpaka eneo la stendi hili kilomita 1.4. Nani kama Samia? Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan amejionyesha kwa vitendo, ukiacha mashule ambayo ametujengea. Nyinyi watu wa Muriet, tuna shule za sekondari mbili hapa mpaka sasa, tuna Arusha Telat, tuna shule mpya pale imejengwa nyingine ya gorofa pale eneo la PSSF, lakini pia kuna shule za msingi nyingi zimejengwa Msasani pale zimejengwa shule mbili pamoja na maeneo mengine. Kuna mradi mkubwa wa maji ametuletea hapa. Ukiangalia mule tuna tanki kubwa la maji tumewekea kwa ajili ya kupeleka maji kwa wananchi. Tumekuwa na changamoto pia ya umeme, tumeletewa nguzo za kutosha za umeme kwenye eneo hili. Yako baadhi ya maeneo machache na changamoto, tunaamini kwa uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutashirikiana naye ili kuweza kusukuma changamoto zote zilizobaki ziondoke kwenye jimbo letu la Arusha mjini, ili 2024 serikali za mitaa tupite kwa kishindo na 2025 Daktari Samia Suluhu Hassan akose mpinzani kwa jimbo letu la Arusha mjini. La kwanza kwenye mchakato wa ujenzi wa stendi, kama nilivyosema, ni mchakato wa muda mrefu. Ni mchakato ambao ulianza toka mwaka 2011 na siku za nyuma yalikuwa yametengwa maeneo mawili kwa ajili ya kujenga stendi. Eneo la kwanza lilikuwa Moshono, kata ya Moshono, eneo la pili lilikuwa kata ya Olasiti. Lakini kwa bahati mbaya yale maeneo yote yalikuwa sio maeneo ya serikali, yalikuwa ni maeneo ya wananchi. Ni maeneo ambayo ilikuwa lazima serikali ilipe fidia, na kwa ujumla wake gharama zilionekana kubwa sana za kulipa fidia. Baadaye akajengwa mawazo mengine, eneo likajengwa kwenye eneo la CCM au eneo la jeshi maarufu kama eneo la jeshi kwenye upande ule wa bypass, ile njia ya Sakina Tengeru. Lakini na kwenyewe pia ikaonekana kwamba lengo la kujenga stand lazima ikakae sehemu ambayo kuna bypass, ambako hakuna msongamano mkubwa wa watu, na mwisho wa siku badala ya magari mengi kwenda katikati ya mji yaje huko pembezoni ili kuondoa msongamano katikati ya mji. Ndio baadaye sasa likapatikana eneo la Bondeni City kiasi cha ekari 30 ili stendi iweze kuanza kujengwa. Lakini mara baada ya eneo kupatikana, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa fedha. Ahadi zilikuwa nyingi, maneno yalikuwa mengi, lakini fedha hazikuwepo. Sasa ilivyofika mwaka 2023 ndio tukapata mradi unaitwa mradi wa TACTIC kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwenye mradi huo, moja ya mapendekezo tuliyoyapeleka, tulipeleka pamoja na barabara za lami, lakini pia tujenge na stendi ya kisasa. Kwa hiyo tunavyozungumza, kama nilivyosema hapo awali, tayari tenda imeshatangazwa, lakini kinachotakiwa kupatikana kiongozi wa serikali ambaye atasaidia kusukuma ili michakato ya kiserikali isiwe mirefu sana. Wananchi wamechoka michakato, sasa wanataka matokeo. Na sisi kama viongozi na wananchi tuna matumaini makubwa na mkuu wa mkoa aliyekuja Mheshimiwa Paulo Makonda, kwa sababu tunamfahamu ni mtu wa matokeo, ni mtu ambaye anataka linalowezekana leo lifanyike leo na wala isifike kesho. Ndio maana tukasema kilio hiki tumtupie yeye kama kiongozi mkuu, kwa sababu tuna imani naye na hatuna mashaka na uwezo wake kwenye kusukuma masuala ya maendeleo. Lakini upande wa halmashauri, changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, serikali wakati wote inasisitiza kukusanya mapato, lakini kama inachelea sana kusimamia matumizi ya yale mapato. Mapato wakati mwingine yanakusanywa vizuri, lakini usimamizi wa matumizi ya mapato imekuwa ndio kilio kikubwa sana kwenye jiji letu la Arusha. Na sio usimamizi tu, lakini pia na yale mapato yanayopatikana yaende kwenye maeneo gani ambayo yanamgusa moja kwa moja mwananchi. Leo tukizungumza kwa mfano jiji la Arusha, moja ya changamoto zetu kubwa ni barabara, hasa barabara za ndani. Na ukiangalia hata kwenye haya mazingira utaona kuna vilima vidogo vidogo tunavyo vingi sana. Lakini sehemu ya hivi vilima wako baadhi ya watu na hata wengine ni viongozi ambao wanashiriki kwenda kuuza vile vilima, wakati tutakiwa si vile vilima tuvilinde, tuvitunze. Kama halmashauri tununue magreda, tununue malori yetu, tukarabara za wananchi wenzetu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kazi ambayo tunamuomba kiongozi wetu mkuu atusaidie kwanza kusimamia mapato katika halmashauri. Hapa katikati pamekuwa pana historia ya usimamizi mbovu, Na wizi wa mapato katika halmashauri zetu, na rekodi pia zipo, na tunafahamu yeye ni kiongozi ambaye hapendi ubadhirifu, hapendi uzembe, ni mtu ambaye anapenda kusimamia maslahi ya watu wanyonge. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba maeneo yote ndani ya halmashauri ambapo fedha zinatumika kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria na hakiendi kumsaidia mwananchi na hasa mnyonge, tunaamini kwamba watu wa namna hiyo, kama lilikuwa ni shamba la bibi, sasa uwepo wa Paulo Makonda kama mkuu wetu wa mkoa ni kwamba tayari babu ameshakuja na hiyo nyumba tayari ina mwenyewe, haitachezewa tena katika maeneo hayo. Na sisi kama viongozi wenzie tunamhakikishia ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba yale matumaini aliyokuwa nayo Rais Samia juu yake, sisi tumpe ushirikiano ili aweze kuyatimiza na kuyatekeleza, na ile Arusha ambayo kila mtu anaitamani sasa tuweze kuiona kupitia uongozi wake na maono ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Masika Mwinyi kutoka mtaa wa Bondeni. Kwanza napenda kumshukuru Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Tanzania. Pili, napenda kumshukuru Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wetu alioletwa mpya. Tatu, nipende kumpongeza na kumshukuru sana mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo. Mrisho Mashaka Gambo, tunaomba upeleke kilio chetu kwa Mama Samia. Tunakuomba ushirikiane pamoja na Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wetu mpya aliyeletwa, kwa ajili ya kuweza kututekelezea azma yetu, tuweze kuipata stendi yetu. Tunaomba tuweze kuipata stendi hii jamani, kwa ajili itakuwa ni fursa kwa kina mama, ni fursa kwa kina baba na ni fursa kwa wajasiriamali wote. Tunaomba muweze kutufanyia haraka na wepesi zaidi, kutokana na kwamba kilio kikubwa haswa ni kwa kina mama. Ikiwa kwa sasa hivi kuna hili janga la tatu mzuka, kina mama tunatoka kwenda kutafuta riziki mbali, ikiwa tumeambiwa kuna eneo ambalo lipo karibu na sisi la stendi. Tunaomba Paulo Makonda pamoja na Mrisho Mashaka Gambo mbunge wetu uweze kutufikishia kilio hichi kwa Mama Samia Hassan Suluhu. Mama Samia, popote ulipo na kama utatusikia, tunaomba uweze kutupatia eneo hili la stendi liweze kupata ujenzi kwa haraka, kwa sababu tunateseka sana na tatu mzuka. Tuna watoto, tuna familia na tunasomesha na tunalea. Tunahitaji stendi ile kwa ajili ya kutupatia riziki.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alotujalia wachache katika wengi tumefika ndani ya eneo hili kwa ajili ya kuomba utekelezaji wa eneo letu la stendi. Lakini pili, namshukuru mama yetu, rais wetu, Rais Samia. Kama jina lake lilivyokuwa Samia, tunaomba utusikie. Maana Samia ni kusikia, naomba utusikilize kilio chetu. Mama yetu, tunakuomba kwa kupitia mbunge wetu na mkuu wa mkoa alokuja na diwani wetu na mwenyekiti wetu, tunakuomba eneo hili, kilio chetu cha stendi. Tumesumbuka muda mrefu, kila tukija tunakabidhiwa, lakini utekelezaji unakuwa hakuna. Hasa kwa sababu wewe ni Samia, ni msikivu, tunakuomba utusikie mama yetu. Na hatuna la ziada zaidi ya kukuombea Mwenyezi Mungu ututekelezee jengo letu la stendi. Kuna rasilimali nyingi ambazo zitapatikana kwa watu wa mtaa wa Bondeni, na si Bondeni na mkoa mzima wa Arusha. Sio kila tunapokuja mbunge anahangaika, mara tunaambia stendi imehama, imerudishwa, lakini kwa sababu mama wewe ni msikivu, tunakuomba stendi tena kwa muda mchache. Sisi hatuna cha kukuombea zaidi ya kukuombea Mwenyezi Mungu utekelezaji wako utekeleze.
Kwa majina yangu naitwa Ramadhani Hassan Sambeta, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni. Ujenzi wa stendi katika eneo langu au eneo la kata ya Muriet ni fursa kubwa sana katika kata ya Muriet, kata Olasiti, hata na kata ya Laruya ambaye ni Arusha DC. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya kiuchumi. Kwa hiyo tunamuomba sana rais wetu kutuondolea kitendawili hichi ambacho kimetawala kwa muda wa miaka mingi. Leo hii sasa tunaenda kuona kazi ikienda kutekelezeka. Tuna imani kubwa sana na mkuu wa mkoa mpya ambaye tumeletewa, Paul Makonda. Ile ni jembe, kazi inaenda kufanyika. Yule jamaa ni staili ya Magufuli. Kwa wananchi wa Bondeni, wananchi wa kati, wananchi wa mitaa jirani, sasa tunaenda kupokea mradi mkubwa wa stendi. Lingine ambacho napenda kushukuru, sasa ni kipindi na sisi kutembea kifua mbele, watu wa mtaa wa Bondeni. Tumezoea kuona miradi mikubwa kwenye kata zingine, Lakini sisi tunakuwa nyuma. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru rais wetu, mbunge wetu pamoja na diwani wetu. Sasa na sisi tunaenda kutembea kifua mbele. Kina mama hawa mnaowaona hawatonyanyasika tena, watakuwa wanatoka ng'ambo ya mto wanakuja kufanya biashara. Kina baba wote tutafanya biashara. Kwa wale wote ambao wako tayari kutumia fursa hii, naomba tusirudi nyuma. Huu ndio muda na sisi, huu ndio muda na sisi wa kuweka pesa mfukoni. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge anakuwa anapigwa sana vita, lakini ni mtu ambaye ni mkomavu. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, ampe afya njema na aendelee kutumikia. Pia niendelee kumahidi Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Rais, 2025 pamoja na 2024 hatutawaangusha. Hatutokubali kuchagua wababaishaji. Tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha maendeleo katika jiji letu la Arusha yanaimarika, kila mahali pawe na maendeleo.
Jina naitwa Francis Mbise, Mheshimiwa Diwani kata ya Muriet. Leo tuko hapa eneo la stendi ya mkoa. Tuko hapa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Lakini mimi niseme tu nitoe pongezi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa mkoa Makonda ambaye amekuja katika mkoa wetu wa Arusha. Najua amekuja jembe ambaye tutahakikisha stendi yetu itaenda kufunguliwa. Stendi hii imekuwa ni changamoto sana kwa wananchi wa kata ya Muriet, lakini sio kwa wananchi tu, kwa mkoa mzima wa Arusha, lakini na jiji la Arusha. Sababu imekuwa ni wimbo wa kila siku, tunakuja hapa, ilikuwa kuna mabango zimewekwa huku kwa ajili ya eneo la stendi, lakini mpaka sasa hivi stendi haikuanza. Imekuwa ni ulizo kwa wananchi sana. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan atusaidie tupate stendi hii. Sababu imekuwa ni kilio kubwa sana kwa wananchi. Ukiona wakina mama hawa wametoka huko na mvua hii wameamua kuja huku kwa sababu wanaipenda stendi hii ingefunguliwa. Unakuta wengine wanaenda mikoani, wanaenda wapi, lakini paka waende paka mjini na wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nimuombe rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, stendi hii sasa iende kaanze. Sisi ni wananchi, sisi ni wito wa wananchi, tunakuomba sana mama yetu tusaidie stendi hii ijengwe. Ndio maana wamama ukiona huku ni mbuga, lakini kwa nini wamekuwepo? Wamekuwepo kwa sababu wanaipenda stendi hii kaanze mapema. Lakini na imani kubwa sana Mheshimiwa mbunge amehangaika wa kutosha, na leo tumepata jembe letu Makonda. Mimi naamini mkoa wetu utakuwa sasa stendi itaenda kujengwa, sababu mimi najua Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais. Na yeye aingie hapo sasa tusaidie tuhakikishe kwamba tumejengewa hii stendi. Hii stendi najua italeta fursa kubwa sana kwa jiji la Arusha, lakini kwa mkoa wetu wa Arusha. Na Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Naomba hii taarifa hii ifike kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mpongeze mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini, umekuwa ukikimbia huku na huku kuhakikisha kwamba stendi hii inajengwa. Lakini leo huko na wananchi wa kata ya Muriet, lakini na wananchi wa Bondeni. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, kilio chetu hii sasa mkuu wetu wa mkoa akupe support ya kutosha tuhakikishe kwamba tumepata stendi hii. Na naamini majibu tutapata mazuri kwa sababu uwanja huko hapa eka zaidi ya 30 ziko hapa, ziko wazi, imekuwa ni pori. Ni majani, ukiangalia huku ni majani imeota. Hakuna cha mahindi, imebaki pori tu hapa. Imekuwa ni sehemu ya vichaka. Ukiangalia huku ndani saa zingine vibaka vinakaa huku, tatumzuka wanakaa huku. Wanajificha kwenye pori, na ili eneo limetengwa kwa ajili ya stendi. Niombe sana rais wangu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Stendi hii imeshatangazwa miaka ya nyuma, tupate majibu sasa. Mheshimiwa mbunge, nikukaribishe sana, karibu sana kata ya Muriet. Mimi najua wewe ni wa Muriet, lakini pia wewe ni wa mkoa wa Arusha na jiji la Arusha. Najua na wewe una ya kusema, nikukaribishe useme mawili matatu.
Chama dakika moja, dakika moja, naona muda umeisha.
Basi mwenyekiti wa CCM wa kata, nikuombe basi uweze kusalimia.
Chama chenye serikali amkaribishe mkuu wa mkoa kidogo.
Mwisho, Mungu awabariki sana sana sana.